Kwa nini tunahitaji watu kuwa na mentorship na coaching? Kwa mfano katika Amsons Group sisi kuna wale general manager, wale viongozi wa juu wanakuwa under mentorship and coaching. Sasa coaching ni muhimu sana kwa sababu wewe mwenyewe kuweza kujiwajibisha katika majukumu yako inakuwa ni nzito sana. Na kocha kazi yake kubwa hakupangii. Kocha kazi yake ni kuangalia wewe uko wapi na unakwenda wapi, hapa ulipo na malengo yako ni nini. Kwa hiyo kocha anakusaidia wewe namna ya kufika katika malengo yako. Sasa katikati hapa ya kocha kunakuwa na vikwazo ambavyo yule kochi, yule ambaye anapewa coaching anakuwa amekwaza. Kwa hiyo anashindwa kuona vizuri na anashindwa kuwa, anakuwa confused na yani kama vile akachanganyikiwa hivi anakuwa, alafu hana uhakika au haamini kwamba anaweza kulifanya. Sasa kinachotokezea ni kwamba kocha kazi yake kumuuliza maswali, kumuuliza kwa mfano, how about kwamba wewe ukijaribu hili jambo, wewe uliwahi kujaribu? Yani yule ambaye anakuwa kocha anasema, mimi sijawahi kujaribu lakini nafikiri siwezi. Sema ulijuaje kama huwezi? Nini tatizo kubwa ambalo wewe unaona kwamba hapo unapotaka kufika huwezi kufika? Anaweza kusema, bwana mimi nina uoga fulani, na fear. Fear ya nini? Naweza nikafeli alafu ikaniletea tabu na nini. Ulijuaje kama hujajaribu? Hebu angalia. Sasa kocha kazi yake ni kumpa usahihi na ujasiri yule mtu kuweza kulifanya lile jambo. Kwa sababu mara nyingi sana tunakuwa na ile kizungu inaitwa self doubt, yani wewe mwenyewe kujishuku jambo fulani huwezi kufanya. Na kwa unapojishuku sasa inakuwa automatic sasa ile hata akili yako, ile uwezo wako wa kufikiri na matendo yako na plani zako huwa zinakufa kwa sababu wewe mwenyewe ushaona kwamba hili jambo siwezi kulifanya. Kwa hiyo kocha kazi yake ni kukufikisha kutoka pale ulipo na kule unakotaka kwenda. Kwa hiyo mnaweza anaangalia vile vikwazo na vitu gani ambavyo wewe vinakutoa katika malengo. Vitu muhimu ambavyo vinamtoa mtu katika malengo ili kuweza kuclose hii gap baina ya malengo hapa tulipo na tunakokwenda. Ni kwamba hii gap tunaiclose vipi? Mara nyingi sote tunaathirika na vitu kama vinne vikubwa. Tunaathirika na distraction, yani kuna vitu ambavyo vinatoa kwenye mtazamo ambao unatakiwa tuwe nao. Yani kwa mfano social media, kuangalia nini, kukaa pahala bila masaa mangapi, yani unakuta muda unapotea tu. Sasa tunashindwa kuweza kufikia malengo kwa sababu muda mzima tunashindwa kuupangia vizuri. Alafu la pili ni kuwa na tabia ambazo wewe haziendani na malengo yako. Wewe unataka kuwa na afya nzuri lakini unakula vyakula ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo utakuta malengo yako kuwa na afya nzuri, upunguze uzito, lakini na vyakula unavyoita ile habits zako, yani zile tabia zako hazioani. Kwa hiyo habits vile vile inakuwa ni tatizo kwamba wewe unataka ufike mahali fulani lakini tabia zako hazioani na malengo yale ambayo wewe unataka kuyafikia. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni tatizo. Lakini lingine linaweza kuwa skills. Labda ili uweze kufika katika malengo yako lakini unahitaji kuwa na skills fulani. Na hizo skills labda huna. Kwa hiyo unahitaji kudevelop skills. Sio hiyo tu, kuna knowledge, kuna knowledge fulani unatakiwa uwe nayo, uji upgrade katika ile jambo ili uweze kufika katika ile level. Lazima uwe na knowledge fulani. Maana lazima usome vitabu au uende ukafanye course, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vyote vina ambavyo kama ukivifanya, kocha anakusaidia namna kuangalia namna gani utaondoa hiyo gap hiyo baina wewe ulipo na pale ambapo wewe unataka kuwa. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho tunakifanya katika coaching ili kuweza kumfanya mtu aweze kujua coaching, kuna kitu kinaitwa John Maxwell Disc Assessment Report. Tunamtathmini mtu kumwangalia tabia, personality report yake inasemaje, yeye yuko vipi. Maanake kama yeye ni mtu ambaye tabia yake ni dominant, yani ni mtu ambaye mwenye kumiliki na anapenda kucontrol, anapenda matokeo, kwa matokeo, hapendi mazungumzo mengi, anapenda result tu, anataka matokeo na hapendi mazungumzo mengi, yeye anataka kujua kwamba kitu gani kifanyike, maamuzi yafanyike. Na kuna mwingine ni I, influencing. Huyu kazi yake ni kuongea, Kuweza kukuwa na marafiki wengi, akikaa pahala anachanganyika na watu, na huyu ni mtu mcheshi ambaye ana mahusiano na watu wengi sana. Na mwingine ni steady, ni mtu ambaye ni kiungo katika familia, kiungo katika timu, na yeye ni mtu msikivu na anapenda kusikiliza mazungumzo, yani ukimwendea na kusikiliza wala hakuingilii. Na huyu ni mtu ambaye ni team player na ambaye yuko mtiifu katika taasisi au kampuni. Na wa nne ni compliant, yule ambaye anapenda kufuata taratibu na sheria, lazima kuwe na utaratibu fulani, kuwe na systems. Yeye hawezi kufanya kitu kama hajapata maelezo ya kutosha ili aweze kufanya maamuzi. Sasa kwa kujua namna gani huyu mtu yuko katika tabia gani katika hizi nne, ndipo wewe utajua kama kocha huyu anatakiwa awe asaidiwe katika eneo hili, labda mawasiliano, labda namna ya kumsikia mtu, labda namna empathy, namna gani yeye anaweza kuvaa kiatu cha mwenzake kuwa akaweza kuhisi tatizo la mwenzake akaliona kama lake yeye kwa wafanyakazi wake. Sasa hii yote haya coaching maana yake ni kama chachu, ni kama catalyst. Kocha yeye ni motivator, yani kama mtu ambaye anamhamasisha mtu kumwambia unaweza kuruka hapa, hebu ruka uangalie, alafu mtu anaruka sema ah, kumbe naweza. Sasa kocha kazi yake ni hiyo, kumfanya mtu afanye kitu ambaye alikuwa anafikiri hawezi, lakini baadaye akawa anaweza. Hapo ndio utaweza kuwa umeclose, yani umeweza kuifinya ile pengo ambalo lilokuwepo, mtu ambaye linamzuia yeye kuweza kwenda mbele na kuweza kukua katika level ya binafsi na katika level ya taaluma yake katika kazi, ili aweze kuwa na mchango mzuri katika kampuni au taasisi, ili taasisi iweze kukua. Kumbuka, wanapokuwa wanakuwa watu ndani ya taasisi au kampuni, ndio ukuaji wa kampuni.